Hey, mambo vipi? Natumaini uko poa na Jumamosi yako ya leo inakwenda vizuri kabisa upande wako. Mimi naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inayokuletea habari pamoja na matukio ya kila siku. Leo hii story kubwa kabisa inayoongelewa mtandaoni Instagram ni kuhusiana na Fayma, Rayvanny pamoja na Paula. Lakini hii imebezi sana upande wa Fayma ambaye kwa sasa hivi amekuwa akikutwa na maneno mbalimbali ya kejeli kupitia Instagram na badala. Hii yote ni baada tu ya Rayvanny kumposti jana mpenzi wake Paula na kuelezea namna gani ambavyo amemmisi Paula, na zaidi zaidi alimuita Paula mke wangu, alimuita Paula wife. Ili jambo lilileta maneno mengi sana, lakini limehuzunisha watu wengi sana kwa sababu juzi tu Fayma kupitia interview alisema bado anampenda sana Rayvanny na hatoacha kumpenda Rayvanny. Kila siku Rayvanny atakuwa kwenye moyo wa Fayma. Na jana Rayvanny amemuumbua Fayma na kumuita Paula mke wangu. Sasa kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana chini ya ukurasa wa Fayma na watu wengi wameanza kumtupia vijimaneno vya kejeli na kusema kwa nini bado unampenda Rayvanny wakati Rayvanny anampenda Paula. Hapa chini kwanza kabisa kuna kitendo ambacho alikifanya jana Fayma baada tu ya kuona ile posti ya Rayvanny akimposti Paula. Kwanza kabisa alichokifanya Fayma, aliingia kwenye ukurasa wake wa Instagram akaposti matangazo ya vipodozi. Kama ambavyo unajua sasa hivi Fayma ni balozi wa vipodozi mbalimbali. Hivyo alichokifanya ni kuposti tangazo la kipodozi, na pale chini alielezea kwamba siku ya leo ambayo ni Jumamosi atakuwa Kariakoo kwa ajili ya kufanya majukumu yake ya ubalozi wa hivi vipodozi ambavyo anavitangaza sasa hivi. Basi pale chini kuna comments mbalimbali. Mashabiki wengi sana wakaanza kumwandikia maneno ya kejeli, wakasema maneno haya. Kuna comment ya kwanza inasema maneno yafuatayo, amesema mwenzako kapostiwa ameambiwa wife. Hapa shabiki anamwelezea Fayma kwamba kule kwa Rayvanny Paula amepostiwa na ameitwa wife. Na hapa chini kuna comment nyingine inasema wakati wewe upo bize kuposti mikorogo, wenzako wako bize wanaposti wake zao. Kwamba hapa Rayvanny yuko bize anamposti mke wake huku Fayma yuko bize anaposti mikorogo. Of course kuna comments za aina hiyo nyingi sana na watu wengi wanamchokoza Fayma. Na kuna hii comment nyingine inasema leo Rayvanny kamposti Paula baby, umeona? Kuna hii nyingine inasema Rayvanny amemposti mkewe. Basi hii ni namna gani ambavyo unaona kabisa kwamba mashabiki wengi wanapenda kumchokoza Fayma, na ambaye zaidi ni pale tu Fayma alipoonekana kumsifia Rayvanny wiki iliyopita, watu wakasema pale alifanya jambo ambalo alijikosesha sana, alikosea sana na alishusha thamani yake, kwa sababu Rayvanny alipotambua kwamba bado anapendwa na Fayma, anachukua hiko kama kigezo cha kuzidi kumuumiza Fayma kwa vitendo mbalimbali ambavyo anavifanya. Kwa mfano, kitendo cha jana alichokifanya Rayvanny ni kitendo cha kumuumiza sana na kuumiza sana hisia za Fayma, kwa sababu angeweza tu kumtumia Paula inbox message na kumwambia namna gani ambavyo anampenda kuliko kumposti kupitia kurasa wa Instagram ambapo kila mtu anaona. Hilo jambo kiukweli kabisa linauma. Hata wewe katika mahusiano yako ya kawaida leo hii ukikuta ex wako amemposti mpenzi wake, hili ni jambo ambalo litakuumiza hata wewe kwelikweli, litaumiza tu, na hili ndilo ambalo limemtokea Fayma siku ya jana. Fayma anaingia Instagram, anakutana na picha ya Paula kwenye ukurasa wa Instagram ya Rayvanny. Ni jambo ambalo linaumiza, ni jambo ambalo kama una moyo mdogo kwelikweli basi utaweza kuumia haswa. Basi hapo chini naomba uwezo kumpa Rayvanny ushauri, unahisi ni jambo jema ambalo amelifanya au anazidi kumuumiza mama watoto wake, au unahisi angetumia njia gani ambayo kidogo inafadhali na asingeweza kumuumiza Fayma kwa namna yoyote ile. Na mimi ningependekeza sana, kwa mfano angekuwa Rayvanny angefanya jambo la busara sana, angeingia kwenye akaunti yake ya Instagram amtafute Paula na kumtumia inbox kwamba namna gani anampenda, na angemuita hata wife kupitia inbox na sio kumtangaza hadharani kwamba yule ndo mke wake, huku Fayma anashuhudia mchezo mzima.
Hapo chini naomba uweze ukaniandikia komenti yako, ungekuwa wewe Rayvanny ungefanyaje ili usiweze kumuumiza Fayma na usiweze kumuumiza pia vile vile Paula. Hapo chini naomba uweze ukaandika komenti yako bila kusahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inayokuletea habari pamoja na matukio ya kila siku. Cha muhimu fanya hivyo nilivyokuambia, minya kengele na bofya neno limeandikwa subscribe kwa habari mbalimbali za kila siku. Nikushukuru na nikutakie siku njema.